Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Haleluya! Watu wanakaa kwenye nyumba nzuri kama pale kwako pale, si unapaona palivyo? Una sofa la mamilioni ya pesa, umeweka sabufa, umeweka viyoyozi, yaani kwako ni kaufalme fulani hivi. Ndio maana unachelewa mpaka ibada, kwa sababu una nyumba nzuri, umepiga vigae humo, unazunguka zunguka kama uko Ikulu. Unachelewa ibada kwa sababu ya kanyumba kale. Mandhari inakuridhisha mpaka hutaki kutembelea hata jirani. Kwako pale ni pazuri. Ni pazuri. Mungu amekubariki na kitanda kizuri kweli. Na kiona kitanda chako kwenye ulimwengu wa roho, una mashuka ya kisasa. Ndio maana unaona tukiita hata mkesha hauji kukesha, kwa sababu kitanda chako tu kinaongea, kinakubembeleza, usiniache, lala tu hapa, hutoki. Kwa hiyo unakaa katika nyumba ya mapambo, umeweka weka maua hapo, umepamba na picha za babu yako na za baba yako na za kwako. Kwa ukigeuza geuza macho unajisikia uko vizuri. It's okay. Mungu amekubariki. Lakini Mungu anasema, je, huu ndio wakati wa kukaa katika nyumba zenye mapambo, wakati nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika? Kumbe nyumba ya Mungu inaweza ikawa katika hali ya kufanyaje? Wakati huko watu wanaenjoy maisha. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Hapa nyumbani mwa Mungu kuna television hapa, feni yoyote hamna. Lakini kwako una TV la inchi 40 ngapi? Unamuona Mama Samia kama yuko hapa. Nafurahi. Lakini nyumba ya Mungu inakaa katika hali ya kuharibika. Kwa hiyo Mungu ana question, Mungu anauliza. Mstari unaofuata ni mstari wa ngapi? Soma hapo.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi. Hebu sikiliza. Kumbe watu wasipojenga kanisa hawezi kutajirika. Unaweka na mfuko unafanyaje? Watu wengi wamefilisika, wanafikiri ni shetani, kumbe sio shetani. Ni sababu kanisa halijajengwa, hajatiwa mapambo. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Hata wewe unayetazama kwenye YouTube na niangalia Facebook, inawezekana mahali unasalia hujaweka mapambo. Ile nyumba unasalia imekaa vibaya. Kwa hiyo huna baraka hata wewe. Unakosa baraka maana hujajenga nyumba ya Bwana. Bwana anasema panda mlima, nenda kwenye kaunti, toa pesa, jenga nyumba ya Bwana, weka mapambo ndani ya nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana wa majeshi asema. Sasa haya sio maneno ya mtu. Maneno ya nani? Inua mikono juu kabisa, mikono yako inakuwa kama sema, Baba nisamehe dhambi yangu ya kuto kujenga nyumba yako, maana hata mfuko wangu wa pesa umetoboka toboka. Sema leo natafakari njia yangu, nitajenga nyumba ya Bwana. Baba, ninaomba yale matundu uyazibe leo. Mpe Bwana makofi. Wengi mnaishi kwa kujihami, yani unapambana, unahangaika kama unataka kukata roho. Unakopa pesa zinaisha, bado una mkopo. Umeingia vikoba, umeingia vibubu, wapi? Kumbe nyumba ya Mungu isipojengwa inaleta matatizo. Nimesemaje? Matatizo mengi tumesomewa hapa. Unavaa nguo hamna. Sema amen. Hata hapa kuna watu nguo zenu zimeliwa na panya. Nyumba ni ya vigae, panya wametoka wapi? Wengine nguo zimepotea. Mwingine mshahara ukiupokea kama leo ni tarehe ngapi?
Sikumbuki hata tarehe. Sio? Kama mshahara kalishaisha. Kuanzia tarehe 10 kuendelea unaishi kwa mikopo. Unakopa mchele, unakopa mafuta, unakopa nini, unakopa kiberiti. Yaani wewe mpaka ule mtaa unasema mama mikopo. Ukipita tu mikopo. Halafu ulipi. Kwa nini? Nyumba ya Mungu hujaijenga. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema kuanzia leo. E Baba, nakubali. Naenda kujenga nyumba yako. Mpe Bwana makofi yanayotoka, piga mikono kwa Yesu Kristo.
Mkavuna kidogo.
Tuseme wote, mmepanda mbegu nyingi? Maana yake ni nini hiyo? Unafanya biashara unapata hasara. Unafanya mipango ya pesa inagoma. Kumbe shida ni nyumba ya Mungu hujajenga. Wewe unaangalia unasema shetani toka, pepo toka, sio pepo. Nyumba ya Mungu inakufuata. Ndio maana unaona unaingia ziwani kuvua unakosa dagaa. Unasafirisha mzigo upate faida. Nyumba ya Mungu. Kama tunataka tufanikiwe, tujenge nyumba ya Mungu. Hutaki kuitikia? Kwani mimi nimeandika Biblia? Kama tunataka pesa zetu zisiwe kwenye mifuko iliyotoboka, tujenge nyumba ya Bwana. Shika mkono jirani yako. Mtikize huo usingizi umtoke. Nashangaa kila ibada analala. Nisha yaani naangalia mpaka kwenye YouTube yuko anasinzia tu. Wazungu wanamuona anasinzia kwenye ibada. Inua mikono juu. Sema Baba, bariki mikono yangu. Naomba pesa. Nitaleta. Nitaleta. Nijenge nyumba yako kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Endelea.
Mnakula lakini hamshibi,
Yaani, hey. Unajua kula usishibe sio kule kujaza tumbo, unakosa vitamini. Watu wengi leo wanaugua kansa, asazi, athima, sikoseli, kwa sababu wanadaiwa walikoabudu hawakujenga nyumba ya Mungu. Kutokula na kukosa kushiba ni laana ya nyumba ya Mungu. Hauna afya. Unajua kikawaida chakula ni dawa. Chakula ni nini? Lakini kama unafuatwa na sauti zinazokulalamikia za kutokujenga kanisa, tena uliweka na ahadi ya simenti kuitoa, ndio unaona wewe kila ukila magonjwa ndio yanaongea. Mnakula lakini hamshibi. Endelea.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji,
Mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji, eh?
mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Hela ungejengea kanisa unaenda kushona blouse na nini? Si ndio? Sema amen. Sema amen. Hivi kuna mwanamke anamaliza miezi 3 hajashona nguo. Ni bandika bandua. Ukitoa hii nyingine iko hapa. Zimepanga foleni. Meza yako ina lotion za kutoka Uganda, Kongo, Uingereza, Sudani, Kenya, Nairobi, Dar es Salaam, mpaka za Buhongwa. Lakini upendezi. Kumbe wewe unafuatwa na sauti ya kutokujenga kanisa. Na mikono piga kelele, sema Yesu, nisaidie. Nijenge nyumba yako. Nivunje hizo laana za kutokujenga kanisa. Piga Bwana makofi ya kumwomba kusaidia. Piga mikono yako. Funga sauti yako, sema amen. Toa sauti yako, sema amen. Tafadhali, Wakristo wengi ndio kujenga nyumba ya Mungu hawalete hela. Wanaanza kwa makanisa. Wanaanza masingizio, huu sio wakati. Mbona tunalemewa? Hivi hii ni nini sasa? Tuna mambo yetu, tuna matatizo. Hatuna chakula. Manunguniko yanaanza. Sababu zinazaliwa. Mungu anasema ukifanya hivyo unachukua mshahara unaweka kwenye mfuko umetoboka. Hebu soma hapo.
Na yeye apate mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Sasa naomba mnisaidie mshahara. Nasema hautapungukiwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya kupungukiwa ikuache. Sema pepo na kupungukiwa, achana na mimi. Sema amen. Ninaagiza malaika wa kuongeza Aongeze pesa kwako. Naagiza malaika wa kuleta wateja aongeze wateja kazini kwako wiki hii. Iwe wiki ya kufanikiwa na kupata pesa katika jina la Yesu Kristo. Navunja kila mkosi, navunja kila laana, navunja kila ubaya, navunja maneno ya wachawi, navunja maneno ya warogaji waliotambikia kando kando ya biashara zako, waliochoma dawa, walionyunyizia madawa, na wageuzia laana iwatafute wao kwa jina la Yesu. Wewe pokea baraka zako, wewe pokea baraka zako. Naongea na wewe, nasema wewe.